Welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. Dunia Ina Mambo TV inakuletea vitu moto moto, vitu kali kali, vitu hot cake. Like the video, share the video, support the channel. Hapa kitu nataka kuletea, nataka usikie the eye witness wa Kijaluo vile wana explain, vile umeona kitu kitendeka mbele yao au vile umeona kitu kitendeka kama wamekuwa hapo. Na nimekuletea mwanaume moja na mwanamke moja. Nataka usikize na usikie vile eyewitness wa Jaluo wanaongea juu ya kitu imetendeka, umeona. Utashangaa, utacheka, utaanguka. Kwa sababu gani? Eyewitness hao wako funny vile wanaeleza vitu. Ma eyewitness wa Kenya vile wanaeleza vitu, wachia Mungu. Wanaeleza vitu kifunny, wanaleta vitu na njia zingine, hata unashindwa yalikuwa eyewitness kweli au wamejiwekea au ni comedy au ni ukweli. So nataka kuwekea eyewitness. Umeshasikianga eyewitness ya Mkamba, umeshasikianga eyewitness wa Kikuyu, umeshasikianga eyewitness wa Kisii. Sasa nimekuletea eyewitness wa Jaluo, sikiza ndio hao.
Mtu ya game. Kufika jana saa 12 nini basi ingine ametoka Bondo, amekuja kuchukua sanduku hapa, amechukua sanduku karibu 20 na nyoka ametoka, nyoka ametoka karibu na hiyo nini basi. Sasa sijui hiyo nyoka ametoka kwa hiyo gari, sijui ametoka wapi, hata kwa ndani ya sanduku sijui. Sasa hiyo nyoka ameingia hapa, ameingia kwa hii nyumba. Sisi ametoka manamba yote ya 44, ametoka pande ile kufungia hiyo nyoka, amekataa. Lakini moto umewakiza hapo. Mwenye hiyo nyumba kufika asubuhi amesema umeandika nani kwa hii kazi hapa? Wachana hiyo nyoka kae hapo. Hiyo nyoka amekosea nani? Sasa ni hiyo tu, sisi iko na hatia, nataka hiyo nyoka paka leo.
Au tena huyu mama anaishi kwa hii nyumba na huyu mama hana bwana na pia hata anajisumbukana. Huyu mama ako na shida kweli. Alafu saa hii tunasikia bunduki na twangala twangala, hata sijui bunduki imetoka wapi, bunduki imetoka wapi, bunduki imetoka wapi.
Ate what?
Unasikiza?